Kinachonisikitisha ni kitu kimoja tu. Nilikuwa sikuhitaji wewe, nilikuwa namhitaji mwenyewe ambaye kaweka kitu hiki hapa, kwa sababu wewe ni kivuli tu, huwezi kunisaidia jambo lolote. Lakini kwa sababu umeshafika, kampe salamu.
Oh, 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 yeah. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana, ukweli namuuma sana.
Sasa ndugu yangu, tunakoelekea huku ni msibani, na unajua msiba wa nani ule. Sasa kiherehere chako kitakuja kuniponza. Nenda uwe mtulivu ndugu yangu. Sio unanielewa? Sio unaitwa huku mara ukafanya hivi, mara ukafanya hivi unaondoka. Tutaponzana.
Baba, si tunaenda msibani? Mimi masuala ya msiba mwanangu sina kielele, labda shughuli. Shughuli mimi ndo napambana, sisi tunagaa kwa kama shughuli ya juzi ile wewe unagawa vinywaji vya chakula. Hapo tunapambana. Sasa huku sema msibani, wachawi wanakuaga kibao, uji wenyewe ule nasikia wanaoshia maji ya maiti. Sasa hicho ndo kitu ambacho kinanitisha, unaona baba? Sasa kingine baba, tukienda kule kweli tutulie, kuna wachawi kwenye misiba wachawi kibao. Hapo sasa usilete shobo, unaniambia mimi nina shobo na wewe una shobo.
Yule mzee mwenyewe unamjua, mtu mzito yule, Ramadhani kama unamjua. Na hapa mpaka sasa hivi unaambiwa ashapigiwa simu, yuko njiani.
Sisi tujitenge kabisa, yaani tutulie kabisa. Unajua misiba hii ina mambo mengi ndugu yangu, ina mambo mazito. Tujitenge pembeni, tufanye mambo yetu. Baba, mimi uji wa msibani huwaga sina shobo nao. Ule uji kumbe wanachemshia maji ya maiti, ushaelewa baba? Sasa kuna mzee kule bondeni, ule msiba bondeni kule, mzee alikuwa anakunywa uji ule. Kuna jamaa akamwambia, huo mzee uji wanachemshia maji ya maiti.
Maiti huyo huyo aliyozikwa.
Si maiti wanachukua maji aliyomuoshea wale wanachemshia uji. Baba, nilijisikia kutaka kutapika, kuna kitu kilikuwa kinapanda hapa, nikasema natapika, lakini nikasema kwa njaa zangu nilizokuwa nazo baba, nikakomana ule uji.
Nini hayo?
Baba, ndo hayo tena, nikaona uji sinywi, nikajipanga na mapera. Sasa unaona nilikuwa nishaanza baba, wewe utapiga hivi, ushaelewa sasa. Tukienda nakamisha hivi wewe baba.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira. Dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya. Oh, oh, oh. Oh, yeah. Vilio vinatawala.
Duniani visasi vinashika hatamu, oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Mbwembwele anateseka na mapenzi, familia yake haieleweki, mke naye kila siku kesi, mara si mara wivu haeleweki. Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda kina mengi. Binyamlali uchawi ameuendekeza, ona anatesa watu wengi, anatesa watu wengi, anatesa watu wengi.
Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda.
Kipande cha sanda, kipande cha sanda.
Mwanne, nisikilize ninachoongea na wewe. Tunakwenda msibani. Tukirudi nyumbani kama nilivyokuambia, utachukua kila kilichokuwa cha kwako na uondoke. Na kisi havikutoshi, chukua chochote ambacho unahisi wewe kinakufaa na ukaondoka nacho. Sikuhitaji tena.
Sitoki, sitoki nyumbani kwangu. Sijui unanielewa? Unakisikia unachokiongea? Sasa baba anataka kunipanda kichwani. Sawa, mimi kwangu sitoki. Na kingine naomba ukiweke akilini. Kama ulinitoa kwetu na kanileta nyumbani kwako, wewe ndio utakayerudisha nyumbani kwetu.
Wewe usinilegezee legezee sauti, usinibinue binue mdomo. Hizo dharau mimi sipendi. Hayo majibu yako unanijibu mimi sipendi. Nataka ufanye kama nilivyokuambia, sitaki maneno hayo unajua. Nitakuzibua mabao sasa hivi.
Sitoki kwangu. Haingii mtu, hatoki mtu. Na atakavyokuja ndio atakavyompokea.
Mwanne, sikiliza nikwambie. Wewe ni kenge, mimi sio kenge mwenzako. Mimi ni mamba. Tafuta makenge wenzako ndio uzungumze nao hivyo. Sawa? Sasa basi, twende msibani. Tusiendelee kuzungumza hapa ukatokea msiba mwingine.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi.
Kibiriti na Kisonoko, poleni sana. Hakuna mtu yote anayepanga jambo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Kikubwa tu muwe na subira, muwe na uvumilivu, kwa sababu hili jambo ni ibada. Kwa hiyo nimekuja kuwaona ndugu zangu kwa sababu nilikuwa na changamoto pale nyumbani, nikasema nije kuwaona mara moja, na kuchelewa kwangu taarifa nimechelewa kuipata, maana alinipigia simu mwenyekiti. Lakini hata hivyo katika kukushani za kutoka kwa msibani nimesahau kule mlango kufunga. Kwa hiyo naomba radhi na naomba mnisamehe ndugu zangu, naenda kufunga mlango kule, nitarudi, tutazika, tutakuwa pamoja. Kwa hiyo kuweni na nguvu, sawa?
Vilio Tawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu, oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini.
Kipande cha sanda. Kipande cha sanda. Kipande cha sanda. Kipande cha sanda.
Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda. Oh, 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 oh.
Haya, naomba tusikilizane kidogo. Jamani, kama mnavyojua tena swala limeshatokea hili, na mkiangalia hawa mabinti, mama yao alishakufa muda mrefu sana, amebakia baba yao, na baba yao amepigiwa simu lakini bado yuko njiani. Kwa hivyo nimeona mimi nikiwa kama mtu mzima, Bi Nyamlali, nimeona nilisimamie hili swala pasiharibike kitu. Nimeshafanya ratiba zote kwa kutokana na tunamsubiria sasa mwenyekiti. Akifika mwenyekiti, tunaendelea na swala la mazishi. Sawa jamani? Haya, nitapata vijana wawili hapa. Haya, nyie mmekuja kuzika, mmekuja kuota jua. Ah, nyie kaeni kaeni. Sasa nyinyi wawili ndo njoni. Nifuateni ndani.
Naam.
Hebu ndio nakwambia wewe mbala, hauna maana yoyote, haufahamu chochote. Wala hapa mnapoona matukio yanaendelea hapa. Wasikia harufu. Sijawahi kuona hata siku moja. Wewe wasikia harufu hiyo?
Harufu mimi nasikia.
Wasikia wewe?
Nasikia lakini naiona kama ya kawaida tu.
Haya kawaida vipi? Wewe uelewi mbala, ni watu kapepo wafahamu. Yaani mtu kafariki masaa machache yaliyopita, sasa hivi kashaanza kunuka. Wasikia harufu kweli kweli, lakini kitazama wengine hapa wametulia, hawaelewi, hawafahamu.
Kibiriti, tuwe tukaongee kidogo. Twende mwanangu.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi Vinashika hatamu, oh. Vilio vinatawala.
Haya mwanangu Kibiriti, muda unaenda, ndo tunafanyaje sasa?
Mama, kama unavyotuona na sisi bado wadogo na huu msiba ni mkubwa.
Hayo wewe sio ya kuhofu. Mimi nipo hapa. Na hapo unavyoniona tayari nishaingiza vijana, wameshautoa mwili chumba cha huko, washaingiza chumba kingine kwa maandalizi ya mazishi. Tunazika mwanangu, tunazika.
Bwana mama, hatuna maamuzi yoyote ya kutoa.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu, oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza